Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena. Tunakutana hapa katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi Baragumu Live, kipindi cha Jumatatu hadi Ijumaa, tukiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku ambayo inatufanya mimi na wewe kuweza kushiriki pamoja mezani kuzungumza juu ya mambo yanayojiri asubuhi ya leo. Kumbuka leo hii tunakwenda kuzungumzia kuelekea mada yetu ni siasa kuelekea uchaguzi mkuu, na mada inasema je, vipaumbele vimezingatiwa? Vipaumbele vya wananchi je, vimezingatiwa? Mgeni wangu asubuhi ya leo ni Macmillan Lyimo, yeye ni mgombea urais kupitia chama cha TLP, Tanzania Labour Party. Tuko naye asubuhi ya leo hapa kuzungumza mambo kemkem yanayohusu taifa. Ukumbuke yeye ni mgombea urais, nafasi kubwa kabisa. Atakwambia changamoto za uchaguzi anazoziona, hali kadhalika hali ya uchaguzi ilivyo, lakini pia tunapenda kufahamu vipaumbele vyake. Lakini swali la kwanza baada ya kumkaribisha, napenda kufahamu kitu gani cha msukuma aweze kugombea nafasi ya urais. Mzee wangu, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, nashukuru.
Swali langu nakuuliza sasa ni kwamba je, kitu gani cha kusukuma wewe uweze kugombea urais? Karibu.
Asante. Labda niseme tu kwamba kilichonisukuma kugombea urais wa taifa hili ni wito ambao nafili kwamba ndio wito ambao Mungu aliniitia kwa ajili ya kazi kama hiyo, kwa sababu toka nikiwa mtoto mdogo tuseme wa miaka 6 ndio nilianza maandalizi kwa ajili ya nafasi kama hii.
Yeah.
Kwa hiyo nimedumu katika hilo kwa miaka karibu 45 nikiwa najiandaa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba huu ni wito wangu.
Ni wito wako. Wanapofuatilia kwa kuwa ni wito wako, naomba tuambie nini vipaumbele vyako ambavyo unasema kwamba Watanzania wakipatia ridhaa utakuwa na kuvisimamia ili kuwavusha Watanzania kutoka hapa walipo mpaka kule mtakwenda. Lakini labda kabla tujaenda hapo, naomba niambie hali ya taifa unaona vipi?
Asante.
Niambie kiuchumi na mambo kadha wa kadha, hali ya taifa iko vipi?
Asante. Ya, niseme kwa kweli hali ya taifa la Tanzania ni ngumu sana, na ni taifa ambalo kwa sasa tunaweza tukasema linaelekea kucollapse, kwa sababu kwa mfano ukiangalia deni la taifa, tuna deni zaidi ya trilioni 30 kwenda huko kwenye 40, kitu ambacho pato, acha pato, tuna makusanyo ya labda trilioni 10. Kwa hiyo hata bajeti tunasoma ya trilioni 20, lakini yani ni sawa na mfanyabiashara ambaye tayari ana madeni mara 4 ya kile kidogo alicho nacho. Huyo tunaita ni mfanyabiashara aliyefilisika. Kwa hiyo tayari tuna taifa la aina hiyo, lakini kibaya kabisa katika taifa hili, maadili ya kitaifa yamepotea. Ile stability ya taifa, uungwana, ustaarabu tuliokuwa nao wa Tanzania, haki, ni vitu ambavyo vimetoweka kabisa katika nchi. Sasa unapofikia mahala hapo, kwa vyovyote lazima mfumo ule ubadilishwe, utokee mwingine. Lakini kikubwa ambacho ningependa tu kuambia Watanzania ni kwamba dunia haiendi peke yake, inaongozwa kwa mujibu wa ratiba ya Mungu ya majira, wakati na nyakati. Kwa hiyo mfumo huu, kwa maana ya kwamba unapoanza mfumo lazima uanzie point labda A, lazima uishie B. Sasa kama utatoka A utaisha B, struggle yoyote ya kutoka B kwenda C huwa ni vurugu, vita, machafuko na hali ya taifa tunavyoiona kwa sasa.
Unaambia nini katika hilo Tanzania kama kuna vurugu, haki, vita? Unaambia nini kwamba Tanzania wajiandae kuingia kwenye vita ama kwenye machafuko ili tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Ya sawa. Kikubwa ambacho naweza kuliambia taifa kwa sasa, nimezungumza sana, nimewaambia ni waombe Waislamu, ni waombe Wakristo, tuombe Mungu sana, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba ya hizo nyakati, uchaguzi huu tunafikia kwenye kipindi kinaitwa ni Silver Jubilee, kwa maana ya toka taifa limepata uhuru. Sasa mfumo uliopo unatakiwa uishe mwaka huu na uchaguzi huu, na wenyewe kadri tunavyowaona hawana idea hiyo wala wazo hilo wala hawafikiri hivyo, na wako tayari kwa gharama yoyote.
Wenyewe akina nani?
Kwa maana ya kile chama kinachotawala ndo wenyewe, kwa sababu wale wanaoongoza nchi ndio wana jukumu la kuhakikisha usalama wa hilo taifa. Sasa kwa hiyo kinachoweza kututoa hapa kama taifa ni maombi kwa wingi kwa hizi dini tulizo nazo, kwa sababu anayeweka mifumo na nyakati ni huyo Mungu, na aliyewaamuru mtaisha uchaguzi huu ni huyo Mungu. Sasa yeye ndiye anaweza kutuvusha. Sasa ili atuvushe, kikubwa kwangu mimi nafikiri ni maombi zaidi, na wale viongozi wetu wapate hiyo busara, waweze kulitazama taifa zaidi kuliko kutazama chama chao. Na ndio sababu nimeongea baadhi ya maeneo nikasema Nawaomba muongoze mabadiliko, acheni kuongozwa na mabadiliko. Mpaka dakika hii mabadiliko ndio yanaongoza taifa, kwa sababu mpaka kile chama chao kilichoshindwa kinaongea mabadiliko, mgombea wao naye anaongea mabadiliko. Sera za vyama vya upinzani na nini nazo wanazitepu kule. Kwa hiyo tunawachanganya tu wananchi zaidi.
Ni ishara zipi ambazo unaona kwamba mabadiliko ndio yanaongoza watu na si watu wanaongoza mabadiliko? Ishara zipi mtu anaweza kuzitazama ukaziona katika jicho kwamba hapa kweli mabadiliko yanaongoza watu na watu hawaongozi mabadiliko?
Kwa mfano Mheshimiwa Rais aliyopo mimi sina tatizo naye kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama, lakini endapo nchi itapata shida kule mbele, huenda tutakuja kuona umuhimu wa kiongozi mkuu kutokuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo yeye anatenda wajibu wake kama kiongozi wa chama kuhakikisha lazima chama chake kibaki madarakani, na labda kubwa zaidi kwake kisimfie, kitu ambacho ana haki hiyo kama kiongozi wa kile chama. Lakini tuna wazee wengine wastaafu ambao wametumikia taifa vizuri. Tulitegemea leo, mimi nimewahi kuuliza swali, hivi Nyerere angekuwepo kwa kweli angesimama kama kiongozi wa taifa zaidi kuliko kiongozi wa chama zaidi. Lakini sasa bahati mbaya mpaka wale viongozi wastaafu tuliowapa heshima kubwa nao wameingia katika utaratibu wa kukitetea chama zaidi kuliko kulitetea taifa zaidi. Sasa unapoenda kwa mtazamo wa chama, wakati tuna rika kubwa sasa la vijana na watu wa aina mbalimbali, na huu mwamko uliotokea ambao nasema ni kwa mujibu wa wakati, watu wanaweza kufikiri mwamko huu ni bahati mbaya tu. Hapana, ni Mungu amewaamsha hawa vijana kwamba nendeni mkafanye mabadiliko. Sasa wanapokuambia ni lazima mfumo huu uondoke, iwe iwavyo, na bahati mbaya tumetengeneza kundi kubwa la watu ambao hawana chochote. Kwa hiyo wanasema sisi hatuna cha kupoteza, tulichobaki ni miili yetu, bora tukafia hata kwenye mavurugu na machafu. Sasa vitu vya aina hiyo ilitakiwa wale viongozi wetu sasa walisimamie hilo, hata abaki mmoja ambaye tukipata shida ataongea ili nchi itulie. Sasa usipolifanya hivyo, kuna siku utajikuta huna mtu wa kusema, wananchi wakasikiliza. Ndio maana ya viashiria vibaya.
Okay, mpenzi mtazamaji, nakukumbusha kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Baragumu Live. Mgeni wangu anaitwa Macmillan Lyimo, yeye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP. Niko naye hapa asubuhi ya leo tunazungumzia, je, vipaumbele vimezingatiwa? Nataka kuvisikia sasa vipaumbele vya chama chako unavyosimamia na ambavyo vinakusukuma wewe kuingia kwenye ugombea huu urais. Niambie vipaumbele vyako ni vipi? Karibu.
Asante. Mimi niseme tumetoka na vipaumbele 7. Na kwa nini tumeamua kuwa na vipaumbele 7? Ni kwa sababu hatutaki kuwadanganya Watanzania. Nimetoa mifano nikasema, kwa mfano utakuta kama mfumo ule uliopo wana wagombea wa udiwani karibu 3,000 labda na kitu huko, ukichanganya na wale wa ubunge, ukichanganya na rais, wanakuwa wagombea karibu 4,000. Sasa wale wagombea 4,000 wakitoa ahadi 50 50 tu, pamoja na kwamba unaweza kuta hata mgombea ametoa ahadi nyingi mno, wakitoa 50 50 tayari wana ahadi 200,000. Sasa ahadi 200,000 ndio zile tunasema ni kuwadanganya tu Watanzania, kwa sababu ahadi 200,000 zinahitaji matrilioni kwa matrilioni kuzitimiza. Sasa sisi tukafikiri tutoke na vipaumbele vichache 7 tu, ambayo cha kwanza tumesema ni elimu, lakini elimu hii iwe ni ile elimu ya kimungu, kwamba Mungu ndiye aliyetuumba kama taifa na ndiye tunamwabudu misikitini, tunamwabudu makanisani. Kwa hiyo ije wakati sasa huyu Mungu aweze kutusaidia na kwenye siasa. Yaani kwa maana hii nataka kuondoa kile kitu tunaita secular state, kwamba serikali haina dini au taifa halina dini. Ile ni kumkataa Mungu hadharani. Kwa hiyo lazima tuwafundishe watu wetu kwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Naamini atakuwa na uwezo wa kutubariki kwenye kazi zetu zote za kitaifa na tutaenda vizuri bila ubaguzi wa dini zetu.